Mume wangu Patrick, shida nini baba?
Sasa hata sielewi yani. Unajua kila nikifikiria swala la kodi moja ikae mbili haikai, nakuwa sielewi.
Sasa swala la kodi unakaa unafikiria kuliko kupambana. Mawazo hayatakusaidia chochote kile mume wangu, lakini pambana. We ni mpambanaji baba.
Ni kweli inaweza kanisaidia chochote, ila kuna muda inabidi tu niwaze sababu tupo kwenye himaya ya watu. Alafu hiyo ni hela, ni deni ujue, miezi 5.
Haina shida, we pambana tu, kodi hapo utalipa. Kwani shida nini? Baba mwenye nyumba si ni mwanaume kama wewe tu au?
Acha nifanye kukuelewa basi. Unajua ndio maana mimi najifariji sana endapo nitakuwa niko na wewe.
Haya mume wangu, acha mawazo bana.
Nashika madomi naondoka basi. Wewe muda mwingine huwa nafurahi sana uwepo wako. Ngoja mimi nijiamshe basi.
Haya poa, nadumu hili hapa.
Sasa kweli bwana. Basi kwa ameondoka baadaye.
Haya. Haya.
Haya.
Wewe unaopenda kukaa bure sasa. Wewe mwanamke. Wewe Patricia.
Abe.
Njoo, njoo, njoo. Maana yenyewe kuna watu mmezoea kukaa bure, kaa nyumba amejenga baba zenu. Uona kaa kwa watu bure. Hivi wewe shikamo yako mimi nasaidia nini?
Isha.
Au shikamo mimi ndo nakuwa nimepata kodi yangu? Nyie mimi nataka kodi yangu. Nawaambieni nataka kodi yangu. Mbona wenzenu sio wasumbufu jamani? Kwa nini nyinyi ndo mnasumbua? Au hii nyumba nimewajengea nyinyi mkae sasa watu msiokuwa na makazi maalumu mkae kwangu, si ndio? Unajishika nini?
Okay, poa, nimekuelewa. Mimi nitaongea na mume wangu.
Nini?
Nitaongea na mume wangu.
Utaongea na mume wako kuhusu nini? Nakuta hela yangu, mnanipa hela yangu, mtaongea kuhusu nini? Nyie msiniletee mazingzong. Msiniletee mambo ya kishenzi bwana. Mambo ya kipumbavu sipendi. Ongea na mpuzi mwenzio. Ninachotaka mimi kodi yangu. Wiki mbili zisipite. Zikizidi wiki mbili, hapa nimekuja na container. Mnaama. Yaani wewe kuwepo humu ndani. Wiki mbili hamjanipa hela yangu. Nanga hajajenga hii nyumba. Kaeni.
Patricia mke wake.
Mume wangu.
Vipi mke wake?
Sio atapoa.
Patricia, vipi? Mbona sikuelewi kulikoni?
Baba mwenye nyumba
Kafanyaje tena?
ameongea maneno makali kuhusiana na kodi yake. Anadai sisi ni mbwa, sijui hajatuzaa nini na nini. Alafu majirani wote walisikia hapa.
Kwani amewaka sana hii?
Jitahidi basi baba, lipa deni ya watu. Kwa sababu baba hata siamini.
Mzee naye mbona anakera namna hii? Sasa kweli mke wangu najitahidi niweze kuilipa hiyo pesa. Najua kwa tunadaiwa na ni haki yake. Lakini sio kutubua kama hivyo. Ndio inakuwa kila siku kuja na maneno tu. Mbona wapangaji wote wanachelewesha lakini wao hawakii? Yaani sisi tu.
Ndo hapo sasa. Nashindwa hata kuelewa. Okay, poa baba, jitahidi.
Basi sawa bana, mimi najua utailipa sawa? Ni haki yake. Kuwa sawa basi. Na vipi sasa? Kuna chochote labda?
Ndagaa zipo. Nitapika.
Basi sababishi fanya fanya basi hivyo, eh? Patricia. Kwa hiyo nanili siunga huko lakini.
Huko.
Fanya maarifa tuwajenge.
Sasa hii ndo kiboko.
Sana.
Humu ndo kiboko kwa kweli, mimi nimepapenda sana. Yeah.
Pako vizuri kabisa.
Amen.
Najua basi utapapenda kwa sababu kwanza kuna maeneo ya wazi unaweza ukafuga fuga mifugo fugo yako, ukafuga hata kuku wa kuku, ukawa unapiga tu pesa.
Yeah. Afadhali ya hapa, ila bwana sehemu ulizonizungusha mwanzo. Aisee kwa kweli sijapendezwa nazo.
Wala
Kule bwana, mvua ikinyesha unaonekana kabisa unalala na maji ndani.
sijali. Na ndio maana nikasema nikupeleke hapa. Nilijua hapa ndio mwisho, lazima utakuwa umefika. Yeah.
Basi mimi nashukuru, ila hapa itabidi sasa tuconfirm kabisa na mwenye nyumba ili niweze kulipia.
Ah, ni swala la kumpigia tu.
Kumpigia.
Si mmoja tunamaliza kila kitu.
Basi sawa, mimi nashukuru. Sasa hapa
Wewe baba. Wewe baba. Wewe usije kunifahamu nikaenda jela. Wewe baba usije kunifahamu nikaenda jela. Yaani nyumba ya kwangu mwenyewe nikalaishe. Nyumba ya kwangu mwenyewe inipepesha, si ndo manake?
Habari za saizi kwanza.
Wewe unahisi inasaidia hiyo eh? Yaani unahisi ukinisalimia mimi inasaidia? Au labda tukisalimiana nikijua hali yako, umelalaje, umeamkaje, mimi itanifanyaje, ndio napata kodi yangu? Bwana wewe nataka kodi yangu. Nielekeze kodi yangu naipata lini, naipataje?
Ndio, naelewa kwamba nipo kwenye makazi ya mtu. Na nafikiria sana kuhusiana na kodi yako na pale nipo kwa ajili yako. Hivyo ningekuomba uendelee kunistahimilia walau hata wiki moja tu.
Hivyo ukiniangalia mimi nafanana na babako eh? Au ukiniangalia mimi nafanana na mtu yote kwenye ukoo wenu? Au mimi pale nilijenga kwa sababu niweke watu wasiojiweza, niweke watoto yatima, niweke watu wasiokuwa na makazi, si ndio? Wewe mimi sina shamba mjini hapa. Sina kibarua mjini. Mimi nategemea nyumba yangu. Mimi nimejenga, mwanaume nimejenga mimi. Wewe unakaa kaburi unataka kitu gani hapa? Wewe umesema wiki?
Wiki moja.
Umesema wiki?
Moja.
Ina siku ngapi? Wiki moja na siku 7. Wiki moja na siku 7. Bwana mimi nitakuja kumpangisha mtu kiwandani umekaa. Nakuja kumpangisha mtu kiwandani umekaa.
Utakuja.
Wewe unaama. Nakwambia unaama. Patrick unaama.
Lakini
Wewe unakuja kuhama pale. Nakuja kuamsha mchana mapema nisipopata hela yangu. Unaama.
habari yako bwana?
salama kaka, ni kwema?
Kwema, mzima? Samani ni biashara au
Ndio, ni biashara.
biashara eh? Basi safi, maana nilikuwa nina shida kweli ya maji. Kwangu pale mabomba kidogo yanasumbua sumbua, sijajua tatizo ni nini. Kama unaweza ukanisaidia kuniletea nyumbani.
Baba, huduma ya maji hapo umepata. Huyu ndio bwana maji. Ukimtafuta bwana maji ndio umenipata mimi hivyo. Sawa. Kwa hiyo wewe cha msingi ni kunielekeza unapatikana sehemu gani, nyumbani kwako wapi, ni kama nini nakuletea tu.
Okay. Kwangu nafikiri sio mbali, ni ukinyosha na hii barabara kona ya kwanza tu utakuta kuna nyumba ina geti jekundu.
Ah, okay, nimepapata. Ah, kuna geti jekundu pale. Okay.
Naomba kweli uniletee maji ndugu yangu, na shida ya maji.
Ah, wala hata usijali. Ah, basi sawa, mimi haina shida, nitakuletea tu maji, wala usijali.
Naomba ufanye hivyo.
Okay, usijali kaka.
Basi nashukuru.
Basi sawa ndugu, haina shida. Pamoja sana.
Bwana.
Karibu.
Asante.
Kuku. Mume wangu.
Allah.
Karibu. Umetembea na malaika.
Ah, bwana, si nikajichanganya. Asubuhi nimeamka. Malaika wako nikapita naye na wakwangu nikapita naye.
Karibu bana.
Bwana. Ah, umeshindaje leo? Ah.
Kaka, yaani mimi nimekukuta tu umelala, yaani sielewi kipi kinakusumbua. Vipi? Mbona nimekukuta umelala hapa?
Ni stori ndefu tu dada yangu.
Okay, pongi inuka basi kwa sababu hapa kuna pita pita watu. Si unaona hapa ni njiani.
Hamna shida. Unaitwa nani?
Naitwa Patricia.
Mimi naitwa Senzo.
Oh, Senzo. Okay, poa, mimi nikuache.
Sawa. Sawa, unaweza nikapata namba yako ya simu?
Haina shida. 076 31 35 727.
Wewe naye shoga yangu, hivi vyombo sijui vya wiki mbili, sijui wiki moja, hata sikuelewi.
Jana niliumwa.
Wewe tena customer care, hapa vyombo tena vyosheki.
Halo.
Habari?
Safi mzima.
Nashukuru.
Naongea na?
Mimi ni Senzo. Ulinisaidia.
Okay, kaka vipi?
Ya, umekumbuka eh?
Habari za siku? Asante kweli.
Patricia, cha kwanza napenda kukushukuru. Asante sana kwa kunisaidia. Cha pili, kama hutojali, ningependa kupafahamu kwako. Niweze tu kuja kukutembelea.
Wapi?
Habari sasa kaka.
Ah, samani mama.
Nimeacha mawili, sijui niongeze.
Amna, nahitaji manne.
Ah, okay.
Yalo.
Ah,
Umenisubirisha hapa umalize kuongea simu ndio tuendelee na vyombo.
si nilikuwa naongea.
Kama ndio kuongea kunaosha vyombo.
Maneno we. Aya. Mume wangu Patrick, shida nini baba?
Sasa hata sielewi yani. Unajua kile nikifikiria swala la kodi moja haikai mbili haikai, nakuwa sielewi.
Sasa swala la kodi unakaa unafikiria kuliko kupambana. Mawazo hayatakusaidia chochote kile mume wangu, lakini pambana, we ni mpambanaji baba.
Ni kweli inaweza kanisaidia chochote, ila kuna muda inabidi tu niwaze sababu tupo kwenye himaya ya watu. Alafu hiyo ni hela, ni deni ujue, miezi 5.
Haina shida, we pambana tu, kodi hapo utalipa. Kwani shida nini? Baba mwenye nyumba si ni mwanaume kama wewe tu au?
Acha nifanye kukuelewa basi. Si unajua ndio maana mimi najifariji sana endapo nitakuwa niko na wewe.
Haya mume wangu, acha mawazo bana.
Nashika madomi naondoka basi. Wewe muda mwingine huwa nafurahi sana uwepo wako. Ngoja mimi nijiamshe basi.
Haya poa, nadumu hili hapa. Mbona liko?
Ah, sasa kweli bwana. Siku ameondoka baadaye.
Haya. Haya.
Haya.
Sister. Sasa hivi.
Salama, habari.
Samani.
Bila samani.
Napaulizia kwa Patricia, sijui unaweza ukanielekeza kama unapafahamu.
Patricia yupoje?
Ni mdada fulani hivi mweupe hivi, afu mwembamba fulani.
Ah, usijali, bila shaka umefika. Maana mimi nilikuwa naelekea huko huko.
Nitashukuru sana.
Kwa hapa cha kufanya cha msingi unifuate. Nifuate.
Shukuru.
Mambo.
Poa, karibu. Umefika?
Nimefika bwana.
Karibu.
Asante za saizi.
Salama, karibu ndani.
Nimekuletea mgeni wako shogangu.
Karibu ndani kaka.
Asante, mimi sio
Umefika?
Ndani mimi hata siingii.
mkaaji.
Hapa panje panatosha shogangu, maana nimechoka hata.
Mimi mwenyewe sio mkaaji sana.
Hamna, karibu ndani.
Mimi sio mkaaji, nashukuru.
Cha kufanya tulete viti tukae hapa nje.
Ah.
Subiri.
Sorry.
Mpe huyu kwanza mgeni wetu.
Mimi basi mkaaji. Mimi sio mkaaji sana.
Mgongo. Vunja nini hapa?
Hamna, si povu hizo tu. Umefika?
Nimekaribia.
Asante sana. Hapo ndo nyumbani.
Hapa ndo home eh. Basi bwana, nimekutana na dada hapa nikamuulizia, bahati nzuri na yeye alikuwa anakuja hapa hapa.
Ndio.
Akasema tuongozane.
Okay. Na huyu.
Sina baya mimi.
Cheka, cheka. Kwa hiyo wewe umefikia wakati wewe unanicheka mimi, si ndio? Wewe na mimi wewe.
Hamna.
Sasa kumbe kinachokuchekesha yani mimi nakatiza tu pale kwenye mlango wa kwangu mwenyewe. Wewe unanicheka mimi? Wewe unanicheka mimi?
Hamna mimi.
Wewe nyumba kajenga babako hii? Hii nyumba kajenga babako au kuna tofali lote kaeka mamako hapa? Wewe acha ushenzi wewe.
Nacheka na rafiki yangu na kakaangu hapa.
Wewe rafiki yako pumbavu kaka kiwanjani kwangu hapa, ona kaburi hapa. Aha, kwa hiyo umeenda umeita ukoo wako, mmekuja mnakaa nyumbani kwangu, sasa mnanicheka nyumbani kwangu. Si ndio? Mshenzi wa tabia, unakaa bure kwenye nyumba yangu afu unanicheka. Yaani mimi nakatiza kwenye mlango wangu unanicheka. Sasa we mama, ingia ndani, chukua takataka zako zote, toka.
Hamna, mimi nishaongea na mume wangu yataisha.
Ama yanaishaje? Yanaishaje?
Kulipa tutalipa.
Ah, kwa hiyo umekaa na mme wako mmeongea, atalipa kodi siku mnaojisikia nyie. Hela yangu ama mnaondoka? Hapa hela yangu ama unaondoka, nimechoka. Yaani wewe usumbue kwenye maji, wewe usumbue kwenye umeme, awe nyumba sijajenga na baba yako wewe. Mimi sio rafiki wa baba yako. Wewe au unaona mimi sina watoto? Nyie mnaona mimi sina watoto? Wewe sio mtoto wangu na siwezi kuzaa shenzi kama nyinyi. Hii nyumba kumsaidia mtu yoyote kujenga.
Mzee wangu.
Wewe. Wewe unanifahamu mimi? Unanifahamu mimi?
Hapana.
Hela yangu. Kama huwezi ingia ndani, toa vilago vyako na naleta mtu mpya.
Mzee wangu.
Ehe.
Kwani changamoto ni nini?
Changamoto kodi, mimi nadai kodi yangu hapa. Huyu anakaa bure huyu. Yuko huyu muuni mwenzie wezi hao wanakaa bure. Miezi mitano na wadai hapa.
Na unawadai kiasi gani?
Hao wanakaa miezi mitano 250,000. Hao. Na mpuzi mwenzie wapo tu wanakaa. Au unahisi mimi babako mzazi? Wewe ukiniona mimi nafanana na rafiki wa babako au mamako aleta tofali hapa?
Basi.
Wanahama.
Basi mimi nilikuwa naona hakuna haja ya kupigizana kelele wala kutoleana maneno ya kashfa tukajaza watu, ni vitu vya kuelewana tu.
Nini?
Nilikuwa naomba unitajie namba yako ya simu
Nini?
ili niweze kukutumia hiyo hela.
Alafu makato anakatwa nani?
Nakutumia hadi ya kutolea.
Ah, sawa. 06
06.
72 817 444. Mambo ya kishenzi hapa. Mtu unakaa bure hapa kafika nyumba ya babako hapa. Hii nyumba sio babako. Hakuna mtu amenisaidia hata mchanga.
Basi mzee wangu, haina haja ya kupigizana.
Message haiji huko.
Tayari nishatoa.
Amna.
Tayari umesha.
Hii mbona umetuma nyingi?
Nimelipa kiasi ambacho unamdai. Pia nimeongeza hela ya miezi 6 mbele. Ya sidhani kama kutakuwa tena na kelele wala usumbufu mwingine.
Usumbufu basi usumbufu. Sio usumbufu. Unajua ni vitu vya kukaa tu mnakaa mnaelewana. Hivi nani huyu Mama Saidi huyu nani huyu alikuwa kalipa hela ya sungusungu kweli?
Sijui.
Huyu cheupe yuko sawa kabisa huyu. Niendeleeni jamani. Haya. Huyu nani tena naye anavunja ukuta huku? Se? Haya, piga story, piga story.
Nyeupe.
Kakaangu nashukuru sana. Yaani sana tu.
Hata hivyo mimi sio mkaaji sana. Nilikuwa nimekuja tu hapa kusudi tu niweze kupajua, pia nikushukuru. Ujue mara ya mwisho tumeonana nilikuwa kwenye kipindi kigumu sana, na wewe ndio ukawa msaada wangu.
Okay, poa, asante na nitafurahi sana ukimfahamu shemeji yako.
Usijali kuhusu hilo. Nishapajua nyumbani ndo hapa, basi mimi nitakuwa nakuja kuwasalimia.
Ah, karibu.
Basi sawa, mimi naomba tu niwaage.
Haya basi tumtoke.
Ah, sawa, haina shida.
Ah,
Sasa jamani, mimi naona tusifike mbali sana. Sasa dadangu, mimi nashukuru.
Eh. Haya, asante pia kakaangu.
Nashukuru.
karibu tena.
Haya, basi siku nyingine mimi nitakuja kuwatembelea.
Asante.
Poa, nishapajua nyumbani tutakuja basi kusalimia.
Ah, asante sana.
Ah, kweli eh?
Ah, bye.
Haya, bye.
Haya, asante.
Yaani siku hizi tumbo linanisumbua.
Shida nini? Linajaa gesi, linafanyaje?
Yaani hata sielewi.
Ah, inabidi ufanye mpango shoga yangu sasa uende hospitali ukacheki, maana sije ikawa tatizo kubwa tena baadaye.
Nataka nikapime kwanza tujue shida ni nini.
Kwa hiyo tembe unalipikaje sasa?
Nyanya zipo humo. Nasubiri hapa tumalize tu nizikatekate hapa.
Hapo ungechukua vijidagaa fulani hivi nyanya chungu ukitia humo. Ugali unapanda, unakula mpaka wajisahau.
Na msubiri shemeji yako kwanza aje huko.
Shem lake, shem wa dunia.
Karibu.
Ulivyochoka sasa mume wangu wewe.
Asante.
Yaani ulivyochoka. Pole. Yaani mpaka nakuonea huruma.
Habari zenu bwana.
Yaani ulivyochoka.
Salama.
Nilikuwa na kuwait hapa nikasema mwanaume mbona hatokei? Kwanza nina shida na buku.
Ah, eh.
Mimi sio mke wako. Eh? Umeona? Ha, mambo haya. Hayo ndio maneno shemdari. Mwa. Na wewe unaonekana umechoka.
Amechoka. Inawezekana maji ya leo ni hatari.
Nishapata ile buku shogangu. Kuna daiwa. Wako na shemeji wa dunia ndo kama hivyo.
Njaa eti.
Yaani njaa ina mixa mixa, sio njaa tu. Unaweza na akili yenyewe haijakaa fresh.
Nini tena?
Ujue kipengele kipo eh.
Na wewe kosagi kipengele. Ah, karibu. Maji ya
Mbona tangawizi hamna?
nimeweka taratibu.
Nawahi kazini bwana.
Ah, vipi pesa ya watu?
Leo nimejitahidi. Nimekusanya sasa na kiasi cha shilingi 70,000. Nataka wala nikampunguze, nipunguze ile ghasia. Sio ni mtata. Kwa hiyo nina 70.
Hapo jitahidi basi.
Hivi jana hajaja au?
Amna, sijamwona.
Una bahati. Mimi nataka niwahi kazini.
Ah, poa, taratibu basi. Unakula haraka haraka.
Ngoja
Ah.
mimi niende sasa, siku hizi nimepata mteja mpya huyo. Ah, kwa mimi naondoka hapa.
Okay.
Nitamalizia.
Nimeshiba bwana. Nimeshiba.
Na mteja wangu mmoja siku hizi ambaye ngapenda nyumbani kwake akaniongeza msosi mwingine.
Nini?
Mteja mpya.
Au umeanza umalaya?
Ah, haya wapi bwana, mteja mwanaume bwana.
Ah, bahati yako.
Baadaye bwana.
Ah.
Sasa bwana, pale itabidi huyo jamaa wako tumtafutie sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa sababu kile chumba kile nadhani mpangaji ameongeza muda wake. Kwa hiyo sasa hapa inatakiwa tumtafutie sehemu ambayo mimi nitaongea na mzee Kindamba yule.
Sasa mzee Nanga.
Samahani mzee wangu.
Ngoja kwanza dakika moja, ngoja nizungumze na bwana.
Habari za leo?
Safi.
Kwanza samahani kwa kupotezea muda wako eh. Najua mimi kijana wako nishakuzungusha muda sana, ila nakuomba endapo utafanikiwa kupita nyumbani, mke wangu nimemwachia walau 70,000 niweze kupunguza ile deni lako mzee wangu.
Wewe unavuta bangi? Patrick unavuta bangi?
Banki tena?
Wewe mimi 70,000 ya nini? Umevunja taa?
Mzee wangu, unajua sipendi sana mtu anayenidharau. Ila nachukia sana mzee wangu mtu anayenidharau. Na sipendi kuwa tofauti na watu kama unavyofikiria. Hebu nieleweshe. Kukupunguza deni kwangu imekuwa ni ujinga.
70,000 ya nini? Mimi natudaiani baba. Baba wewe itakuwa jua. Jua na kuchanganya na kweli na hii biashara najua tena. Lazima uchanganyikiwe. Mimi baba sikudai. Mimi nilikuwa nakudai miezi 5, nimelipwa miezi 5. Nikaongezewa tena na miezi 6 mbele. Mimi langu yote nimepewa. Sidai mimi. Mimi kodi nimelipwa tena, nimelipwa hela nyingi. Wewe tunakutana mwakani.
Mbona sikuelewi? Mimi ndo baba mwenye nyumba. Kodi mlipo na nani? Na mimi ndo mpangaji wako.
Hayo maswali unaniuliza mimi? Hivyo vitu vya familia muulize vizuri mkeo. Kaa zungumza na mkeo. Sasa mimi unaniuliza mimi najuaje? Mimi nimepewa hela yangu yote sidai. Mwakani wewe ongea vizuri na mkeo. Sasa wewe hapo cha msingi kutana na mimi nitazungumza naye urudi tumhamishe pale.
Ndio.
Tayari?
Tayari kaka.
Okay.
Mbona pazito hapa mkuu?
Si madumu manne? Okay.
Sasa chenchi mzee, ndo kwanza nimeanza.
Ah, no, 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 no. No, keep change. Utakunywa hata soda.
Eh?
Utakunywa hata soda ndugu. Nashukuru.
Wewe huwezi kujua mpaka leo kwa nini nilikupendaga. Patricia, mimi nilijifunza sana kumwogopa mwanamke anayeunga mboga kwa vidole viwili. Na nikamheshimu mwanamke ambaye anafanya kuunga mboga kwa vidole vyote vitano.
Unamaanisha nini?
Mke wangu mimi nakupenda sana. Sijui unanielewa.
Asante.
Ndio maana nilikuwa na wewe mpaka kufika siku ya leo.
Ah, vipi? Umemwona baba mwenye nyumba?
Aha, kwanza umenikumbusha. Patricia. Patricia. Kulikoni Patricia? Pole.
Ah, kichefuchefu.
Pole sana. Lakini ungejitahidi kesho walau ufike hospitali kumuona dokta. Sawa?
Ah.
Pole mke wangu.
Patricia.
Vipi?
Safi, habari?
Nzuri.
Nzima.
Ndio.
Umetokea wapi?
Mimi natoka hospitali. Mm.
Ah. Basi bana, afadhali nimekutana na wewe.
Mm.
Sasa
Mm.
mi kuna jambo nilikuwa nataka nikuambie na ninaona afadhali tulivyokutana hapa. Nichukue nafasi hii kukueleza.
Mm.
Ni kuhusu Aziza.
Aziza?
Aziza wewe ni mtu wako wa karibu sana, si ndio? Sababu mara nyingi nimekuwa nikikuona naye.
Ndio.
Kiukweli Patricia, mimi Aziza nimetokea kumpenda.
Mm.
Nimempenda kwa kweli na nimemuelewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unaweza ukanisaidia namba yake ya simu ili niweze kuongea naye.
Kwa namba ya simu hapo hamna, inabidi tu nimfikishie habari, akikubali nikupe namba ya simu nitakupa.
Ila ungenipa tu namba yake ya simu.
Hamna, siwezi nikatoa namba ya mtu bila ridhaa yake.
Basi sawa. Mimi nitashukuru basi kama ukimfikishia ujumbe ili tuweze kuongea.
Haya, poa, haina shida.
Twende basi nikupe lift.
Hamna, nafika.
Hebu niambie kwanza hospitali ikoaje?
Ah, nilipoenda huko ni pazuri. Nimepimwa, nimeonekana ujauzito.
Patricia. Wewe ni mjamzito?
Ndio.
Sure.
Mm.
Wow. Nini? Nashukuru sana Patricia.
Asante baba nani tena? Yaani kwa sasa hivi jina la Patrick Patrish limeisha.
Saizi mama Kijacho Patricia.
Baba Kijasho. Au tupange jina. Baba nani?
Bwana sitaki. Hamna kuweza kupanga jina hapo.
Sema basi.
Apatikane.
Ah, poa bana.
Aise, nashukuru sana mke wangu sikia hivyo.
Mm.
Najivunia sana wewe.
Haya.
Lakini da pamebana.
Nini tena?
Kama ndo tupo wawili afu amebana kiasi hichi, watatu.
Kwani mtoto ana shida gani? Sana nyonya tu.
Pazito hapo kunyonya tu.
Eh.
Bwana acha. Ila ni mtoto tu tutajilea hivyo hivyo.
Haya bana. Sasa mume wangu, kuna taarifa nyingine nataka nikupe. Ila mi hapa bana, kuna mtu alikuja akatulipia kodi ya miezi 5 ile tuliyokuwa tunadaiwa na miezi 6 ziada.
Embu rudi tena.
Nakwambia hivi, kuna mtu alitulipia kodi miezi 5 tuliyokuwa tunadaiwa na miezi 6 ziada.
Ina maana hili swala lipo serious.
Ndio.
Patricia, nawezaje kulipiwa kodi mimi afu nisijue? Eh? Nawezaje nilipiwe kodi afu nisijue?
Basi tulia mume wangu tuyaongee.
Sio nitulie, natuliaje mfano?
Ndio hivyo mume wangu. Kuna mkaka nilimsaidia.
Patricia, sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Kwanza umetia story dole.
Basi
Kwenda huko.
mume wangu.
Yaani toka nimefika hapa shoga yangu upo unacheka wewe. Unanifanya mpaka na mimi nicheke hata sijui kinachokufurahisha.
Nina furaha.
Ai, shirikisha.
Unajua furaha? Nilikuwa toka zangu hospitalini kule nikakutana na Senzo. Ameniambia hivi, nikwambie kuwa ana maongezi kwanza na wewe.
Kuongea na mimi.
Mm? Unajua yule pale, yule kaka ashakuelewa.
Ni bwana unanichanganya. Yaani mlianzaje anzaje?
Hamna, yani Yaani hapo tambua yule kaka namheshimu, ananiheshimu sawa. Sasa akiwa anaongea mambo fulani, tukae tunabishana. Mimi nilimwambia tu sawa.
Nachokifikiria mimi, kwa nini niwe mimi? Kwa nini anione mimi?
Ah, mimi sijui sasa. Yeye amesema amekupenda wewe. Sijui.
Aya, poa basi. Mpe namba zangu.
Ah, poa nitampa.
Karibu bwana.
Habari za leo. Mimi naondoka, nitafuatia madomo baadaye.
Ila Patrick, upo sawa lakini?
Kiukweli nipo sawa.
Hakuna tatizo lolote kweli? Maana sijakuzoea hivyo.
Ni kweli hujanizoea hivyo, ila kwa muda huu imebidi niwe hivi.
Kuna tatizo bwana?
Sio kubwa sana kivile, lakini ni tatizo la ni dogo, la nikizi mwenyewe.
Niambie tu kama naweza nikahusika kwenye msaada wowote.
Sidhani kama una msaada. Nashukuru kwa hilo. Nitaliweza. Matatizo tu ya kifamilia. Baadaye.
Sasa hizi
Sijazihesabu. Umefunga mlango, unatokea wapi?
natoka kwa Aziza.
Patricia, ninataka unieleze kwa kina zaidi. Imekuwaje? Nani? Kwa nini? Na mna makubaliano gani baina yako wewe na huyu mlipa kodi?
Mume wangu, labda tu niseme huyo kaka watu ana shida au mimi sina shida. Aliamua kunisaidia kwa kile nilichomfanyia. Kaka, yaani mimi nimekukuta tu umelala, yaani sielewi kipi kinakusumbua. Vipi? Mbona nimekukuta umelala hapa?
Ni story ndefu tu dada yangu.
Okay, pongi inuka basi kwa sababu hapa kuna pita pita watu. Si unaona hapa ni njiani.
Hamna shida. Unaitwa nani?
Naitwa Patricia.
Mimi naitwa Senzo.
Oh, Senzo. Okay, poa, mimi nikuache.
Sawa. Sawa, unaweza nikapata namba yako ya simu?
Haina shida. 076 31 35 727. Ila mi sioni kosa yote hapo.
Linawezekanaje kirahisi rahisi tu hilo liwepo?
Rudisha ile.
Patricia, acha kuishi na mimi kimazoea. Na usipende kunichukulia kadri unavyofikiria tu wewe. Patricia, nawezaje kulipiwa kodi mimi pasina kuwa na taarifa? Kwa umuhimu gani? Kwa msaada gani? Huo msaada wako una umuhimu gani na ukubwa gani? Miezi 5 kodi, miezi 6 baadaye, kisa kumsaidia kumwokoa siku moja. Patricia, usinifunze kutazama na usije ukanifunza kusikia za kuelewa.
Hamna mume wangu.
Sio hamna Patricia, wewe ni malaya unaniletea. Wewe ni malaya Patricia.
Ametusaidia tu.
Patricia, pamoja na kukuamini kote, leo umeamua kunivua na kujidhihirisha kwamba kiasi gani wewe ni malaya. Patricia, wewe ni malaya. Unaniangalia? Wewe ni malaya Patricia. Mara ngapi nimeshuhudia? Na lini wewe kuniambia? Na kwa nini ushindwa kuniambia? Siwezi kubaliana na wewe jela siku moja. Siwezi. Na iliwalo na liwe nani kwenu? Wewe sio mwanamke. Sitaki kwenda kuona hapa.
Patrick, karibu. Karibu.
Kilichonileta leo kwa siku ya leo ni swala moja tu. Nahitaji kufahamu umepata wapi ujasiri wa kuweza kumlipia kodi mke wa muuza maji pasina kumpa taarifa muuza maji? Senzo, mazoea yako wewe na mimi yalianza kwenye maji. Sikukujua kabla na hukunijua kabla. Umepata wapi ujasiri wa kulipa miezi 5 ya kodi kwa muuza maji na miezi 6 baadaye? Senzo, Patricia ni mke wangu. Patricia ni mke wangu na sio mke wa mazoea. Umeshinda nini kunipa mimi taarifa? Ulishinda nini kunitaarifu mimi? Bwana Senzo, nahitaji kulipia kodi. Shida zangu na mimi na mke wangu sio za kwako. Si unanielewa? Patricia ni mke wangu. Mazoea mimi na wewe ni kwenye kazi ya kuuza maji, sio kwenye familia yangu. Kodi umelipia kwa nini? Okay, anyway, ninakuomba jiepushe na matatizo sio kwa ya lazima. Na mahusiano yenu nimeyaona mara nyingi. Na sio kama nimelipa kodi tu, huwezi kulipa kodi kirahisi rahisi hivi. Ni mahusiano kabisa. Sitaki mazoea na mke wangu. Sio unanielewa?
Nisamehe. Naomba tu unisamehe.
Sijakuelewa.
Mimi sikujua kama wema wangu na ukarimu wangu ungeweza kukuletea matatizo.
Aishafika na huko.
Mmeo leo amekuja. Amewaka sana, amegomba sana. Lakini mimi nilifanya kwa wema tu, sikujua kama Patrick ni mmeo. Ya, naomba umueleweshe tu, hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na wewe.
Haya.
Aziza,
Niambie.
asante.
Ya nini?
Asante kwa kukubali na kuitikia wito.
Sawa, ila vitu vya kawaida, sio mpaka ushukuru.
Kwako wewe unaweza ukaona ni kawaida, Ila kwangu mimi ni kitu kimoja kikubwa sana, na ilikuwa ndoto yangu na niliwish sana nipate muda kama huu wa kukaa na wewe. Sidhani kama kuna muda wa kukuficha wala kuzunguka mbuyu. Kiukweli mi ni mtu ambaye nilikuwa na mahusiano, nilikuwa na mpenzi, ila kwa bahati mbaya au nzuri akatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu akamchukua, na nimeishi mwenyewe kwa muda mrefu sana.
Pole.
Asante. Ila sio siri, pindi nilipokuona wewe tu Aziza, yaani moyo wangu ukafunguka na kuona nimepata furaha mpya, nimepata, yaani sio siri, mimi nimekupenda Aziza. Natumaini wewe ni mtu ambaye utakuja kunipa faraja kwenye maisha yangu upya, ukairudisha furaha yangu ambayo nilikuwa nayo.
Ah, nimekusikiliza. Sijui niseme nini. Kwanza nashukuru kwa mkweli. Ah, kikubwa amani, upendo, kuheshimiana, kusikilizana.
Mi sio mwanaume wa kusema nitakuchezea wala kukuharibia maisha, sababu sitaki tuishie tu kwenye upenzi. Nahitaji uwe mke Aziza.
Nitafurahi zaidi kama ikiwa hivyo unavyosema.
Kweli
Isiishie tu mambo ya ajabu ajabu. Asante.
penda sana.
Mimi pia.
Hivi unajua kama wewe ni mrembo sana?
Njoo hapa, njoo. Nakwambia mazoea mimi na wewe hapa nisikuone. Nisikuone umekanyaga hapa. Wewe malaya peleka kwa babako, sio uniletee hapa mimi. Sio nikusamehe. Wewe unanilipia kodi mimi. Mimi nakulipia kodi. Nenda. Mimi sio mwenye nyumba, mimi sio mwenye nyumba, mimi ni mpangaji lakini nakufukuza. Wala tuchukulia poa sababu wauza maji.
Rafiki yangu, mbona lia hivyo, kuna nini?
Hamna, sema ukalifukuza.
Kakufukuza? Kisa nini mpaka akufukuze rafiki yangu?
Leo anadai mimi natembea na Senzo.
Tenzo ambaye nipo naye mimi ndo anatembea naye wewe?
Ndio.
Imekuja mpaka mimi rafiki yangu.
Mimi sijui Azizi, inaniuma.
Mungu wangu. Hata sielewi tunafanya. Basi nyamaza, usilie sawa?
Okay.
Usilie. Wewe rafiki yangu, unajua hilo.
Patrick, kwa kutetea mapenzi yako ni kosa kubwa sana kwa upande wa mwenzako. Umemuumiza sana, tena zaidi ya sana. Umeamua kumdhihaki, kumtukana, kumfukuza nyumbani kwa sababu tu ya kutetea mapenzi yako. Ushawahi kujiuliza kwa nini jicho limezungukwa na kope? Ni kwa sababu ya kuzuia kile kinachokuja mbele yako. Laitani angekuwa hakupendi, basi usingemuoa, asingekubali wewe kumuoa. Kumbuka kuwa umemuoa kwa wakati upi?
Alikupenda wewe ulivyo, hauna mali, hauna pesa. Cha kufanya ni kwenda tu kwa Patricia na kumwomba msamaha, uangalie wapi umekosea, na hapo naamini kwamba atakusamehe tu.
Nimekusikia sana ulichoweza kuniambia Mochiwa, na imenibidi niweze kujifunza. Ni wazi kwamba hujuta majuto tendo linapomjia. Asante kwa ushauri wako.
Nadhani kwa sasa hivi msamaha wako hauna nafasi kwangu Patrick. Nilipambana jinsi ninavyojua mimi ili niishi na wewe. Umenizalilisha mimi malaya, sifai, mwanamke gani? Yote hayo tuyaache sawa. Sina muda wa kuishi na wewe tena. Na kuhusiana na mimba, wewe acha tu. Mtoto nitamzaa na nitamlea mwenyewe. Mimi sina ya kuongea mengi. Inabidi nadhani tulikutana hapa. Kila mtu ana njia yake. Okay, bye.
Patricia. Patricia.